Yamepotelea wapi yale? Dadi, bebi, shuga wangu, unamuuliza umekula? Kwani bila wewe nilikuwa sili. Uchumba mtamu kuliko ndoa, au si wapendwa? Urudi tena uchumba? Yaani uchumba mnaulizana umelala? Kwani bila wewe silali. Amen. Yale majina bado yapo? Mnakumbatiana unafikiri super glue. Leo nipishe nipite, nipishe nipite wapi? Amen. Mimi mke wangu sauti yake ninaisikia kama ya Mfaransa. Ale kwenye simu. Eh bwana. Kumbe mtu wa Iringa Mbena. Kisauti kama Mfaransa kwenye uchumba. Ale, ale utamani simu iishe. Ikimaliza vocha unakopa nyota 149. Humwambii kwamba nimeishiwa, niishiwe. Mtu natafuta mke naishiwaje? Nimwambie eti nimeishiwa vocha, unasema mtandao, kumbe nishakopa. Leo mnawasiliana, unakopa kweli leo? Mkiwasiliana mmalizi maneno kwenye simu, mnagombana, basi basi basi. Ngoja turudi yale maisha. Amen. Yale maisha bado yapo? Yameenda wapi? Yaani saizi hata akikuita baby mpaka unakataa baby mimi. Saizi mume wako akikuita baby wangu unakataa, baby gani? Tusome Mhubiri 9:9, kama hujapaona tulia, huwezi kujua mambo yote. Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha na katika tabu zako ulizotabikia chini ya jua. Uishi kwa furaha katika maisha haya ya ubatili. Amen. Na mke na mume umpendaye, uishi kwa furaha. Furaha bado ipo kwenye ndoa, wapendwa? Au unakomaa kwa ajili ya watoto? Tungetangaza hapa, jamani, kanisa linaruhusu wakiachana watu waende mbinguni, wanaotaka waje mbele wanyoshe vidole. Watu wasingenyosha kidole kimoja, wangenyosha vidole viwili na mguu, wangekuja namna hii. Ndio maana ndoa unapewa cheti chako mapema kabla ya mtihani. Tungewaambia watu baada ya miaka 5 wafuate vyeti vyao, wengine wasingekuja huko, wangesema lichane, lakini chana. Lakini hakuna kitu kizuri duniani kama ndoa. Amen. Sababu ndoa ni jambo la kimungu. Mengine yote ya wanadamu, elimu, kama alivyosema mzee wangu wa kanisa, kila kitu cha wanadamu. Ndoa ni jambo na wazo, ni taasisi ya Mungu mwenyewe. Amen. Watu wote unaona duniani maprofesa wametoka kwenye familia. Familia imetoa wachungaji, familia imetoa madaktari, familia ndio kiwanda cha kwanza cha Mungu duniani. Lakini yale maisha ya furaha bado yapo. Biblia inaandika, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Na furaha ni kitu muhimu. Watu wengi wanasema, mchungaji, unahubiri watu wanacheka. Maisha ya furaha hapa duniani. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 12, Zaburi ya 51 mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengemeza. Kuna watu wameokoka hawana furaha. Amen. Kuna watu wameokoka, ndio maana kwenye maombi utaona watu wengine wanalia, usifikiri analia upako, hana furaha. Analiona sura la mtu aliyemuudhi akifumba macho, analiona, anaanza sura lake, anaanza upako, kumbe hana furaha. Amen. Suleimani anaandika, moyo wenye furaha huchangamsha uso. Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Mithali 15:13. Moyo wenye furaha huchangamsha uso. Paka lipstiki, paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Amen. Anaandika kwenye Mithali sura ya 17 mstari wa 22, moyo uliochangamka ni dawa njema. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kuna watu wala sio wagonjwa, moyo umegoma.
Hata ukimwangalia unamwona mgonjwa, unaumwa sumu, unaumwa sumu, moyo umekataa, unaonekana mgonjwa. Kunjua moyo wako katika jina la Yesu. Amen. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15. Suleimani profesa wa kuoa wake 700, nyumba ndogo 300. Wewe mke mmoja anakutoa mafua. Wewe. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a, Mhubiri 8:15a anasema, kisha nikaisifu furaha, kwa kuwa mwanadamu hana neno lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Amen. Ameoa wanawake 700, nyumba ndogo 300, mpaka akamuoa Malkia wa Sheba kutoka Kushi Ethiopia. Alipokwenda kuangalia hekalu la Sulemani kwenye mlima Moria, kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 3, kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 10, moyo wa Malkia wa Sheba ukamzimia Sulemani akamuoa. Lakini amefika mahali Sulemani hana furaha, anahitaji furaha ya kimbingu. Amen. Wanawake hawa wamemtoa kwenye furaha, wamemwingiza amwasi Mungu. Kasome Wafalme wa Kwanza sura ya 11, namna ambavyo amemwasi Mungu, wamemletea miungu migeni. Ndoa zetu zimeingia kwenye miungu migeni. Mafarakano na magomvi ni miungu migeni. Tunahitaji kumwona Mungu na furaha yake. Furaha ya Bwana ndio nguvu zetu katika jina la Yesu. Nasi tunatangaza kwenye madhabahu hii ya leo, tunatangaza furaha ya Bwana kwenye ndoa zetu. Katika maisha yetu yote tunatengeneza furaha. Amen. Huzuni na kuugua na machozi na mateso tunakataa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akurudishie furaha kwenye ndoa hiyo. Akurudishie kicheko, akurudishie shangwe. Ucheke hata kama huna meno ya mbele, cheka. Usicheke kama fiati. Cheka. Amen. Bwana asifiwe. Na hii kwa Mungu inawezekana kuishi maisha ya furaha. Tatizo lako unaishi jana, huishi leo. Mambo yaishe. Kuna watu wanaishi jana, ameng'ang'ania jana. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Ayubu sura ya 9 mstari wa 27. Ayubu 9:27. Nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Hata kama ninaumwa magonjwa mengine napotezea, ninasonga mbele. Yuko Mungu anayejua safari yangu ya maisha. Amen. Anaandika Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Kutoka ni lazima, nitatoka wa thamani kama goldi. Ninakataa unyonge. Amen. Nakataa fadhaa, naishi leo sio jana. Watu wengi wanaishi jana, ujue. Umenifanya hivi, mama yako amenifanya hivi, sijui nani. Unaishi jana, ishi leo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Hata watu wa mitumba wanaishi leo, kila siku nguo za leo leo, mali mpya za leo leo. Tengeneza ndoa ya leo leo. Amen. Tengeneza mume wa leo leo, tengeneza mke wa leo leo. Amen. Unaishi jana, jana historia, kila kitu wewe mwenyewe ndio unajipia. Hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yako yatakuwepo. Hakuna jambo jipya duniani. Mhubiri sura ya 1 mstari wa 8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Utasikia mambo mengi, utaona mengi. Songa mbele. Amen. Ufupi maonyesho, urefu uumbaji, wembamba fahari, unene kupenda. Amen. Hakuna jambo jipya duniani, yalikuwepo, yako yatakuwepo. Yesu atabaki yule yule jana na leo na hata milele. Uwezo wake ni ule ule kwa jina la Yesu. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele. Ana majibu ya maswali yetu. Tuna maswali kwenye maisha, Mungu anayo majibu. Ana majibu ya maswali ya ndoa yako na watoto wako. Ana majibu ya biashara yako na kanisa lako na imani yako. Yuko Mungu mtoa majibu, wanadamu watanyamaza, Mungu atasema. Acha Mungu aseme. Amen. Anaandika kwenye Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote, ayafute machozi yako. Amen. Hapana kulia. Unalia kwenye ndoa, unalilia nini? Huyo mwanamume atabadilika Mwanamke atabadilika kwa maombi. Hakuna aliyembabe juu ya maombi. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Acha kulia. Hata wanaume warefu wanakwenda kulilia bafuni, macho mekundu, sabuni, kumbe ametoka kulia. No, sirini. Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Yohana Ufunuo 21:1-4, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Mstari wa 3, nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye ashindaye nitampa chemchemu ya maji ya uzima bure. Bwana akupe chemchemu ya uzima. Roho ya mauti ya ndoa yako tunaikataa, roho ya mauti ya ndoa yako tunakataa, roho ya mauti ya ibada kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya mauti ya maombi kwa jina la Yesu. Roho ya kumcha Mungu tunakataa roho ya mauti kwa jina la Yesu. Tunatangaza roho ya uzima na chemchemu ya ibada na chemchemu ya maombi kwa jina la Yesu. Tusonge mbele. Haleluya, amen. Yeremia 31:16 ile 15 anasemaje? Yeremia 31:15 16, sauti ilisikika Rama, Raheli akiwalilia watoto wake wala asiweze kufarijiwa. Mstari wa 16 anasema, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoe machozi, kwa maana kazi yako imepata thawabu. Mungu anayejua huduma yako kwa mumeo. Amen. Mungu anajua huduma yako kwa mkeo, hata kama wanadamu hawajui, Mungu anajua. Amen. Hufanyi kwa ajili ya mume, hufanyi kwa ajili ya mke, unafanya kwa ajili ya Mungu aliyekuweka kwenye familia. Mungu atakupa thawabu yako, hata watupa watoto wako. Amen. Tulia, tulia, aliyekuweka afanye jambo. Una miaka 60 unataka kuondoka kwenye ndoa, maparachichi yote yameanguka, unaenda una mawazo wewe? Hata ukianzisha kwaya wanakukataa. Wewe raia wa nchi mbili unaenda wapi? Hata shetani anaanza kukufuta kwenye CV yake ujue. Tulia. Mwanamume umri kama huu unaacha mke naenda. Nikitembea kama nacheza step. Naoa najioa. Wewe tulia wewe. Acha fujo, njaa itakuua, tulia. Amen. Ngoja tuzungumze. Ngoja tuzungumze. Hakuna ambacho hakiwezekani. Wewe ndio imani yako inatakiwa ivuke tatizo. Macho ya Martha na Maria yalishia kwenye kaburi la Lazaro. Macho ya Yesu yalivuka kaburi. Amen. Shida yako unaishia kwenye tatizo, unamuona mumeo, unamuona mkeo. No, no, no. Macho yako yamvuke huyo. Amen. Macho ya Martha na Maria yalishia kwenye kaburi ya Lazaro. Macho ya Yesu yalivuka kaburi. Hiyo ndio imani. Yalimuona Lazaro anatembea. Yesu hakumwombea Lazaro afufuke. Alimwita arudi amvue sanda, maana alikuwa anarudi kijijini bila sanda. Kile kijiji asingekaa mtu, anarudi kijijini ana sanda, asingekaa mtu, unajua. Kwa hiyo Yesu ndio maana hakumwambia Lazaro fufuka, alimwambia Lazaro njoo huku. Amen. Huko unaporudi kijijini utatimua, hali ya hewa itaharibika, njoo. Njoo tukuvue sanda ujue. Yesu hakumwombea Lazaro kufufuka, alimwita. Lazaro ameshafufuka mapema. Yesu aliposogelea kaburi, Lazaro ameshafufuka zamani. Macho ya Martha na Maria anaishia kwenye kaburi, macho ya Yesu anamuona Lazaro anachanja mbuga na sanda zake, anarudi kijijini. Akamwambia, we utaharibu hali ya hewa, njoo tukuvue sanda. Amen. Macho yako yanaona nini? Kinywa chako kinanena nini? Juu ya huyo mwanaume unanena nini? Juu ya huyo mke unanena nini? Mungu asikilize mateso yako, anasikiliza kinywani mwako unanena nini. Yesu. Kasome Ayubu 2:10. Katika mambo yote Ayubu 2:10, katika mambo yote Ayubu hakumnena Mungu kwa upumbavu kwa kinywa chake, wala hakumwazia mabaya. Akili yako inawaza nini? Ukisema ndoa inanishinda, itakushinda kweli. Umetangaza mwenyewe. Amen. Ukitangaza ndoa inanishinda, itakushinda kweli. Umepiga muhuri mwenyewe kwamba Mungu umeshindwa, ndoa inanishinda. Kwenye makanisa yetu zamani watu unasikia wanaimba kanisani, chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu. Akiibiwa simu anahama kanisa.
Kumbe ulikuwa unasema achukue vyote nini? Achukue wigi au nini? Simu tu au kaibiwa gari anatamani kujiua. Si mwenyewe ulikuwa unaimba chukua vyote niachie Yesu. Chukua vyote. Umeibiwa simu sasa. Amen. Ndio mkeshangilia, oh haleluya, Yesu umechukua vyote. Shetani umechukua vyote, yaani bado ninabaki na Yesu. Hakuna lisilowezekana mpendwa kwenye ndoa. Halipo. Acha kuishi jana, acha akili yako kufanyika dustbin. Unamwangaliaje mkeo? Unamwangaliaje mumeo? Unamnenaje? Tumepachikana majina mabaya huyo kwenye ndoa. Wakati wewe unaitwa jina mzee wangu wala ulijui. Mama na wanawe anaita huyo kitasa akarudi. Mwanamke unaitwa studio, inasema kama studio imerudi hiyo. Unalijua jina lako uliopewa nyumbani, unalijua? Wana majina yao wanawake na watoto wao, hiyo ngoma imerudi hiyo. Afande kesharudi afande. Unaachwa sebuleni kama gaidi, wote wakirudi wanakimbia, uko peke yako kama gaidi. Nasema hicho kitasa kimerudi hicho.